Upokeaji wa taarifa mbalimbali za kimichezo mahala pake ndo hapa sasa, na nikukaribishe tena kwa mara nyingine ili kuhakikisha kwamba basi unakuwa miongoni mwa moja kati ya wale ambao wamedumu kupokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sport Vibe na nikualike sasa kwa moyo wangu mkunjufu kwelikweli, niko hapa kwa ajili ya kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimepata pia kuchukua nafasi kwenye ardhi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hapa nitaenda kukufahamisha tu moja kati ya nyota ambao wanaenda kumaliza mikataba yao ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sasa, ambapo inaweza ikawa ni pigo kubwa hasa kwenye eneo hilo, lakini pia tutakuja kuangalia kiunagaubaga zaidi, kuangalia kwamba kama sasa hao watamaliza mikataba yao itakuwaje. Nyota wa Simba wanaomaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu ni wakina nani? Niko hapa kuhakikisha kwamba basi na mimi na kujuza moja kwa moja. Wa kwanza ni Aishi Salum Manula, Joash Onyango Chen, lakini pia wakati huo akifuatiwa na Meddie Kagere, Kope, Chris Mutshimba Mugalu, Mzamiru Yassin, Bernard Morrison, Erasto Edward Nyoni. Nisimame hapa kwa Bernard Morrison kwa sababu kwa taarifa ambazo tunazo kwa sasa ni kutokana na Jose Luis Miquissone ambaye anacheza ndani kikosi cha Ahly kutokea Misri, pengine huenda akaibuka ndani kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ya namna ambavyo anacheza, ambapo kwa sasa uwezo wake unaleta matabaka makubwa zaidi ndani ya kikosi cha Ahly huko Misri, kutokana na nafasi ambayo anapewa na Pitso Mosimane ambaye ndo alipendekeza pia kusajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na amekuwa na nyakati ngumu zaidi, na wakati huo tukishuhudia Ahly na yenyewe pia ikiwa katika wakati ambao ni mgumu zaidi na nyakati tofauti tofauti, huku akisemwa kwamba yeye amekuwa ni moja kati ya nyota ambaye aleta mafanikio makubwa zaidi ndani ya kikosi hicho cha Ahly kutokea Misri. Na ikumbukwe kwamba alisajiliwa na msimu wake huu wa kwanza, na licha ya kwenda huko ameshindwa kupata nafasi nzuri zaidi, lakini mara baada ya hapo alipata pia medali mara baada ya nyakati nzuri kufanya vizuri katika mashindano ya vilabu, lakini nyakati zikawa pia ni ngumu kwa upande huo, upande wa Jose Luis Miquissone. Kwa hiyo huenda nafasi yake ya Bernard Morrison ikachukuliwa na Jose Luis Miquissone. Erasto Edward Nyoni, moja kati ya nyota ambaye hapati nafasi sana ndani ya Simba, naye pia anaenda kumaliza mkataba. Sidhani kama anaweza kaondoka, pengine huenda akabaki kwa sababu ni moja kati ya nyota ambao wameibuka ndani ya Simba kwa muda mrefu kwelikweli, akitokea ndani kikosi cha Azam FC kwa wanalambalamba. Ibrahim Ame ambaye ametolewa kwa mkopo wa mwaka mmoja kwenda kucheza ndani kikosi cha Mtibwa Sugar Turiani pale Morogoro, pengine huenda naye akatemwa mazima ndani ya Simba. Saidi Hamis Ndemla naye pia ni moja kati ya nyota ambaye anaenda kumaliza mkataba kwa msimu huu, huenda pia naye akatemwa mazima kutoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu sasa anacheza ndani ya timu ya Mtibwa Sugar kwa mkataba wa mwaka mmoja tu, na pengine huenda wakaachiwa mazima na kusaini mikataba mingine ya kuweza kusalia ndani ya timu hiyo. Hassan Dilunga HD ambaye ni injury, naye pia bado anauguza majeraha yake, anaenda kumaliza mkataba wake na pengine huenda yeye kipona atarejea, na huyo amesajiliwa kutokea ndani ya Mtibwa Sugar, amecheza pia wana Nkurukumbi Kagera Sukari, kacheza ndani ya timu ya Lipuli. Pascal Sejewawa Sultan, moja kati ya nyota ambaye amedumu pia kusugua bench kwenye nyakati za kocha Franco Martin Pablo, hapati hasa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo pengine huenda akawa ni moja kati ya nyota ambaye anaenda kupangiwa majukumu mengine nje ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hao ndio wachezaji pekee ambao wanaenda kumaliza mikataba yao. Jambo la muhimu ni wewe kuniambia kwamba yupi abaki, yupi aondoke, yupi aingie na yupi ampishe mwenzake kwa sasa. Na hapa nakusogezea wachezaji wanaohusishwa kujiunga na Simba Sports Club kwa msimu ujao. Na mmoja ni Fasik Ndumba, huyu anatokea DRC ya Congo. Lakini mwingine ni Abdul Majid Mangalo, na pia anatajwa kujiunga na timu ya Simba, huyu akitokea ndani ya kikosi cha Biashara United. Anatajwa kwelikweli kwamba huenda akaibuka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Jose Luis Miquissone, upatu mkubwa kwelikweli, naye pia anatajwa kuibuka ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama atakuja basi itakuwa ni vizuri kwelikweli kwenye nyakati tofauti tofauti. Moses Phiri ametajwa kwa muda mrefu ndani ya Simba na pengine huenda akaibuka pia kwa namna ambavyo Simba wanahitaji sasa kufanya sajili za maana ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwa msimu ujao na kutua pia taji la mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Victoria Bayo na pia ametajwa kwa muda mrefu kwelikweli, alishawahi kuzungumza rais wa heshima ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, sio mwingine ni Mohamed Mo Dewji. Amezungumza mengi kwelikweli na amesema kwamba pengine huenda akatua ndani ya timu hiyo moja kwa moja. Funga kazi kwa msimu huu kwa upande wa Simba ni Aziz ama Kiaziz, moja kati ya nyota ambaye pia naye anatajwa, na hii ni mara baada ya Simba kucheza michezo yao ya kombe la shirikisho barani Afrika, na nyota huyu ameonekana na akapewa nafasi kubwa zaidi ya kusajiliwa ndani ya Simba, na naamini kwamba ni bodi tu inakaa kuratibu na kuangalia kwamba ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakamchukua mchezaji huyo ambaye amewafunga Simba magoli mawili kwenye ardhi yao nyumbani wakiwa huko Benin katika dimba la D, na nyakati hizo sasa zinaelezwa kwamba pengine huenda akawa ni moja kati ya nyota ambaye anatajwa kwa nyakati nzuri na salama zaidi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachosubiriwa ni kuangalia dirisha litakapofunguliwa, nani atakuja, nani ataondoka na nani atabaki kwenye nyakati hizo moja kwa moja. Lakini Jumatatu kikosi bora cha CAF cha wiki kimetoka na kutakuwa na kimewaingiza wachezaji wawili, Mohamed Hussein na Joash Onyango Ochen wakichukua nafasi hizo moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi ambayo imechukuliwa pia kwenye eneo hilo moja kwa moja. Lakini Jumatatu goli la Pape Sakho Ousmane dhidi ya RS Berkane lilichaguliwa kuwa goli bora la CAF katika hatua hii ya group stage. Lakini Alhamisi CAF imekuja na tathmini kwa katika mechi zake za mashindano za kimataifa. Simba Sports Club inaongoza kwa kutazamwa na pambano ambalo limetazamwa na watu wengi zaidi tangu mwaka jana kupitia CAF TV na kwenye mitandao ya kijamii Instagram, na pambano la Simba dhidi ya Ahly kwa Mkapa dhidi Simba ikishinda goli 1-0, goli la Jose Luis Miquissone likifuatiwa na pambano dhidi ya AS Vita kwa pambano la Simba dhidi ya AS Vita mara baada ya kushinda magoli 4-1. La tatu ni Simba ikiwa ugenini dhidi ya AS Vita likishinda goli 1-0. Baada ya takwimu hizo CAF kuhusu wafuatiliaji wengine kwa mashabiki wa Simba Sports Club watachukia. Sawa, hatachukia, itakuwa ni nyakati nzuri pia kwenye eneo hilo moja kwa moja. Tathmini fupi tu ambayo tumeitazama kuhusiana na mwenendo na rotation ambayo Simba ipo kwa sasa, lakini statistics za wachezaji wote ambao pengine huenda wakamaliza mikataba yao wakaondoka. Tuombee pia kila laheri, kama kuna wengine ambao wataondoka basi pengine huenda wengine wazuri wakatua ndani ya Simba na kuja kuisaidia timu na nyakati zinginezo zikawa ni nzuri pia kwa upande huo zaidi. Kwa hiyo sisi tuseme kwamba tunawatakia kila laheri huko waendako kwenye timu zingine kwenda kupambana kadiri ya uwezo na nyakati kuwa ni nzuri kweli kweli zaidi kwenye nyakati tofauti tofauti, ili kuhakikisha kwamba pia wanajenga familia moja na nyumba moja yenye muunganiko mzuri zaidi kwenye soka letu la Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hilo nalo pia linaweza likawa ni jambo moja zuri lenye picha nzuri kwenye soka hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania na barani Afrika pia kwa ujumla wake.